Mimi ni Jen John. Klabu ya Yanga imeruhusiwa kuutumia uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru katika michezo yake ya kimataifa na kitaifa. Mkataba wa kuiruhusu Yanga kutumia viwanja hivyo umesainiwa na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Elisante Ole Gabriel kwa niaba ya serikali na Kaimu Katibu Mkuu wa klabu ya Yanga Baraka Deusdedit kwa niaba ya Dar es Salaam Young Africa. Yanga inatakiwa kuutunza uwanja, mali na vifaa vyote vilivyopo katika viwanja hivyo, na endapo kutatokea uharibifu wowote utakaofanywa na wachezaji ama mashabiki, klabu hiyo itawajibika kulipa gharama za matengenezo yote yatakayotokana na uharibifu wa uwanja huo. Na kumbuka, serikali ilizifungia Simba na Yanga kutumia uwanja wa Taifa kutokana na vurugu zilizotokea wakati wa mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kati ya Simba na Yanga, na katika mchezo huo timu hizo zilitoka sare ya kufungana bao 1-1. Yanga wameomba na wameruhusiwa kutumia uwanja wa Uhuru na uwanja wa Taifa kwa mechi zao za kimataifa na mechi za kitaifa, yaani za hapa nyumbani, ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Lakini pia wametakiwa kuutumia uwanja huo kwa mazoezi, kujiandaa na michezo yao mbalimbali.